Assalamu alaikum. Hi guys, karibuni tena katika channel yangu. Kama ni mgeni tafadhali usikose kusubscribe, kulike, comment na kushare marafiki. Guys, video yetu ya leo ni namna ya kutengeneza achari ya maembe. Hii achari ni tamu sana na rahisi kutengeneza. Na kama utakuwa hauna maembe kama haya yangu, basi nitakuelezea ni kitu gani cha kufanya. Twende moja kwa moja kwa video yetu ya leo. Haya maembe yanauzwa pale markiti kwa walioko Mombasa, Kenya, na mimi nimenunua kilo 1. Kwa hivyo kama hauna kama haya, unahakikisha unapata maembe yenye ambayo hayana koko ama koko zake ni zile changa nyeupe, wayakata, wayatia kwenye bakuli, wakata kama nilivyokata mimi manene manene, watia kwa bakuli, watia chumvi for 24 hours. Haya yatakuwa yako tayari kwa kuendelea na hatua nyingine. Muhimu tu uyachuje maji, yani hakikisha yani ile, yani sio kwa wakati unayatoa kwenye lile dishi lake uliloroweka nalo ukayawacha hivyo hivyo na maji, no. Chukua maembe peke yake, weka kando, yatandaze kando hivyo, alafu waweza kuendelea sasa. Sio lazima utie na hayo maji, hakikisha usitie hata tone la maji. Okay, ni maji ya chumvi lakini usiweke. Chukua sufuria yako, weka mafuta, yani mafuta ya kutosha, weka na kitunguu saumu kijiko kimoja kikubwa kama utatumia kilo 1. Hakikisha umekibonda bonda ama umekisaga vyovyote vile. Baada ya dakika 2 hivi unaweka ile spice yako. Na kwa leo mimi nimetumia hii spice ya pilipili, ama sorry, spice ya achari tuseme hivyo. Na nimeweka hapo ili kama unataka mtu unabuy, market inapatikana, A1 inapatikana. Utaweka na turmeric kijiko cha chai kimoja. Spice yetu tumeweka vijiko viwili vikubwa, utachanganya vizuri, pika kwa dakika 3. Alafu unaweka pilipili mbichi ambazo zimepondwa, lakini mimi nimetumia habanero, kwa hivyo unaweza kutumia zozote hizo. Ni yani ni mabomu hayo, yani ni fire. Pilipili ya kishua. Alafu weka na chumvi kijiko cha chai. Kuwa makini sana kwa upande wa chumvi. Utakoroga kidogo, alafu weka yale maembe yako sasa. Hakikisha unapunguza moto, moto unakuwa mdogo, na upike kwa dakika 5 mpaka 7. And I have a friend, mashallah, hii recipe ndo ameniambia, Hadija, anajua utapenda vile unapenda mambo ya achari achari nini nini, hebu try this recipe. Na nikaifanyia bidii mpaka nikaifanya. So I know she's so happy. Yani atafurahi akiiona. Inshallah Mwenyezi Mungu ambariki na ampe umri mrefu. Baada ya dakika 5 tutaiona itakuwa na tofauti gani. Kama mnavyoona hapo, nimesema make sure moto wako ni mdogo mdogo, sio moto mkali sana. Utakoroga koroga kama hivyo. Alafu ukiona mafuta yako labda baadaye yamepungua, unaweza kuchukua mafuta kama nusu kikombe ama kikombe kimoja kulingana na maembe yako, ukapasha moto, alafu ukamimina kwa ule mchanganyiko wako wa maembe ama wa achari yako ya maembe kama hivyo. Na pia unaweza kufanya hii yako ya biashara. Yani ikakuwa ni achari ya biashara ya maembe. But unafaa uwe makini, unafaa ujue utapata wapi maembe ambayo hayana koko, maembe machanga. Na achari ya maembe sana haifai iwe na nyama nyama. Haifai kuwa yani zile zilizokauka. I hope hapo mnanielewa. Kama mnavyoona sasa, baada ya dakika 7 tumezima. Tumezima kabisa, so inaenda ikijizima yenyewe hivyo, na unaiacha ipoe, alafu tayari kwa kuliwa ama tayari kwa kuhifadhiwa. Mimi nilihifadhi kwa chombo changu kikavu. Chombo chako make sure hakina hata maji ama hakina tone la maji, ufinike vizuri, yani kwa tight container kwa kizungu ni hivyo. Please guys subscribe, na kama umeipenda pia share. Hii ni nzuri sana, unaweza kuifanya kwa nyumbani, kwa biashara, vyovyote vile. Thank you so much. Sasa kama hicho waweza kuuza 150, kile kingine kikubwa wauza 200 kwa Kenya lakini.